Shule ya Busanja katika kaunti ya Bungoma eneo la Chepkube ndiyo shule ya kipekee ambako wanafunzi wanasomea uwanjani baada ya jirani kuwafukuza katika mti waliokuwa wanaosomea. Shule hiyo, mtazamaji, iliyoanzishwa mwaka 1970 huwalazimu wanafunzi kuomba nafasi ya kujikinga mvua baada ya darasa la chekechea ama katika darasa la chekechea lililopo karibu.
Ya shule hii katika eneo la Chepkube yalianza majuma kadhaa yaliyopita baada ya mvua kubomoa paa lililoezeka vibanda hivi vitatu vilivyokuwa vinatumika kama madarasa. Baada ya wao kukosa darasa, walianza kusomea chini ya mti huu ambapo upo katika shamba la jirani. Walishangaa walipoamka leo na kupata mti huo umezibwa kwa ua, kuwabidi kuendelea kusomea kwenye uwanja wa shule kama kawaida.
Ule mti ambao tulikuwa tumeomba kwa jirani, tulipotumia siku ya kwanza, tuliporudi Jumatatu akawa ameiweka waya, kaweka ua ya kuzuia, so hatuwezi ku access hiyo kivuli.
Mwalimu mkuu na naibu wake ambao ni wageni waliohamishwa hapa majuzi wanaelezea taswira kamili ya changamoto wanazokumbana nazo kila siku.
Wakati mwingi mvua inaponyesha kuna chochote tunachoweza kufanya, kwa sababu zizo zote tunayaondoa madarasa ambayo yako nje na kukusanyika katika jengo hili.
Shule hii imekuwepo tangu miaka ya 70 na sasa ina madarasa 7 pamoja na shule ya chekechea na takriban wanafunzi 300. Likiwa eneo linalopokea mvua kubwa, wanafunzi huomba ruhusa kujikinga mvua katika darasa la wanafunzi wa chekechea.
That structure, it was actually meant for the ECD. It was constructed by the county government of Bungoma.
Sasa darasa hili la kipekee linatumika kufunzia wanafunzi wa madarasa 4 kwa wakati mmoja, la kushangaza ikiwa ni jinsi wanavyosikiza walimu wao.
Vyoo hatuna vyoo, na yale unayoyaona pale ni ya ECD, so primary haina vyoo. Pia tumegawa, unaona milango ni mitatu. Lango moja la kando tunatumia na walimu wanaitumia, ya katikati tumewapa wasichana, alafu ya kando wavulana.
Hatuna madarasa sasa, mkitujengea madarasa ndio sasa tutakuwa sawa, tutaendelea mzuri sana.
Tunaomba mtujengee darasa ndipo mvua isitunyeshee.
Hili ni mojawapo ya darasa katika shule ya msingi ya Busanja ambapo masomo huendeshwa nje. Swali linalobakia ni kujiuliza ikiwa serikali inatoa elimu ya bure, je, ni elimu bora ama bora elimu? Willy Lusige, KTN News, shule ya msingi ya Busanja, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma.